Asalamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule ule mama wa nguvu ya asili ya nguvu wa mama wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, na mama yule yule anayeshirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, kukiwemo majini, mizimu pamoja na malaika. Wapenzi watazamaji, hivi vyote ni viumbe. Kadri siku ninavyoendelea uwaga naendelea kuwapa elimu kwamba kila mtu anashirikiana na viumbe vile ambavyo amejaliwa. Lakini kwa wakati huu watu wengi wamekuwa tukiendelea kuambiwa hawa ni popo, hawa ni wabaya, ukiwa hivi wewe ni mshirikina. Wapenzi watazamaji, hakuna ushirikina kwa sababu vyote hivyo ni viumbe vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mbaya zaidi labda uwe unamzuru mtu, hivyo ndo tunasema ni vibaya. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tunaendelea kupeana elimu. Tunaendelea kupeana elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo wapenzi watazamaji, sitozungumzia majini wala sitozungumzia mizimu, lakini siku ya leo ninazungumzia maisha halisi na ishara gani utakazoziona na kujua kwamba mimi sasa ni mtu nahitaji kupata mafanikio au mimi ni mtu mwenye mafanikio. Na wewe utajiuliza kwa nini ishara hizi zinanitokea lakini siwezi kupata mafanikio, na nipite njia gani ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuunganeni na mimi tuendelee kupeana elimu. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa umesafiri, mpenzi mtazamaji, umekwenda safari, iwe kikazi, iwe kwa ajili ya kutembea, iwe kwa ajili ya kwenda kutalii tu, kuangalia au kubadilisha hali ya hewa. Lakini katika safari yako hiyo ukakutana na watoto, lakini watoto wale wakawa ni wadogo, wakawa ni wenye kukimbizana mbele yako. Ina maana wanakimbizana kukuzunguka au wanakimbizana maeneo waliopo. Hamadi wale watoto, wapenzi watazamaji, akakupa kitu, maana anaweza akakupa kitu chochote, iwe majani, anaweza akachukua majani tu. Mtoto huyo anapokupa zawadi ya mpenzi mtazamaji, kwanza naomba nikupe rai, usidharau. Usitupe ile zawadi anayokupa, usimkemee, iwe zawadi ya yote ile, iwe majani. Mara nyingi watoto wana tabia ya kufanya yale majani kama pesa, au wanaweza akakukabidhi majani kama zawadi, aidha akakukabidhi karatasi kama zawadi, pia anaweza akachota mchanga akakukabidhi kama zawadi, au akakukabidhi kitu chochote tu. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, kama umepewa na mtoto mdogo na mtoto yule akawa hakufahamu, huenda mwingine akawa anakufahamu lakini akakupa kama zawadi, shukuru Mwenyezi Mungu, ipokee zawadi ile kwa mikono miwili, kwa sababu kwanza, mpenzi mtazamaji, amekupa, amekubariki, lakini ishara yake kwamba utafanikiwa sana, utapata pesa sana, utafanikiwa katika mipango na mambo yako, utafanikiwa sana kupitia baraka hizo alizokupa huyo mtoto. Hiyo ni ishara kwamba wewe ni mtu mwenye mafanikio. Lakini kwa nini hufanikiwi, mpenzi mtazamaji? Kuna kitu ambacho kinakuwa kipo mbele yako ambacho hakiko sawa. Lakini unapopewa zawadi na wewe ujitahidi pia kutoa zawadi. Unapopokea zawadi, mpenzi mtazamaji, na wewe ujitahidi kutoa zawadi. Kwa nini nazungumza hivyo? Yule mtoto ni malaika ambaye ametumiwa, amekuja kukuonyesha kwamba wewe ni nani, amekupa zawadi ya majani. Sasa ile zawadi ya majani, tafsiri ni majani, lakini tafsiri yake amekuonyesha wewe ni mtu wa kupokea pesa, wewe ni mtu wa kupewa baraka, na ndio maana mtoto yule ameongozwa na malaika, amekuja kukupa zawadi. Lakini vile vile mpenzi mtazamaji, unaweza ukakutana na mtoto njiani, humjui, akakupa kitu chochote kile, bora awe ni mtoto mdogo, utambue pia ni baraka. Sijui mnanielewa wapenzi watazamaji. Lakini vile vile mpenzi mtazamaji, ili sasa uweze kufanikiwa katika mipango na mambo yako zaidi, kweli umepokea zawadi katika safari yako, lakini ili mambo yako yaweze kufunguka zaidi, inatakiwa na wewe uwe mwenye kutoa zawadi. Unapopokea zawadi na wewe unaporudi sasa sehemu husika, utawaita watoto wadogo, maana utambue katika watoto wadogo kuna baraka nyingi, kuna baraka nyingi nyingi nyingi. Unapokuwa na watoto wadogo, nunua pipi, wape wale watoto wadogo wageiwe, nunua biskuti, toa kama sadaka. Kama utashindwa, basi chukua hizo biskuti na hizo zawadi, peleka kwa watoto yatima. Basi utaona mipango na mambo yako itafunguka, utaona Mwenyezi Mungu atakavyokushushia baraka zaidi, utaona mafanikio, biashara zako, kazi zako, mambo yako yatakuwa ni yenye kufanikiwa zaidi baada ya wewe kutoa sadaka. Na ndio maana yule mtoto alikupa zawadi Kisha na wewe ukapokea kama ile zawadi ukaihifadhi, lakini baada ya hapo kile kitu ulichokipewa kifunge sehemu, kihifadhi, kitakuletea baraka kubwa sana. Lakini ili uweze kufanikiwa zaidi, kuna njia ya kupita. Lazima uweze kupata pete, mpenzi mtazamaji. Pete itakupa nguvu zaidi pia, kwa sababu pete ni pete pia ya masharifu, ambayo pete hiyo itaendana na nyota yako. Sasa ili uweze kupata mafanikio zaidi, au ili nyota yako iwe na nguvu zaidi, unapokuwa umemiliki pete inayoendana na nyota yako, moja kwa moja utambue kuna ishara ambayo umepewa, moja kwa moja ukaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, wazee, wajane na watu wasiojiweza. Utambue moja kwa moja wewe utajiri wako utaongezeka maradufu, wewe mafanikio yako yataongezeka mara mbili. Lakini sasa ili uweze kufanikiwa zaidi, basi kuna namna pia, kuna vitu ambavyo inatakiwa kupata. Kuna marashi yanaitwa marashi dua, kuna marashi pia, marashi hayo yanaitwa marashi ajalia, kuna marashi pia yanaitwa marashi kunuti au marashi maudhui. Marashi hayo ndugu zangu si rahisi kupatikana, lakini mimi naweza kukusababisha marashi yale ukayapata, kwa sababu kuna namna ambayo tunayaomba kwa masharifu yanaweza kupatikana. Kwa hiyo unapopata yale marashi au yale maji ukayapata ukachanganya na vile vitu ambavyo nimekuongoza hapo, mpenzi mtazamaji, na kuhakikishia mambo yako yatafunguka, mambo yako yatakuwa mazuri, utajiri wako utaongezeka. Kama ni mtu mwenye kampuni yako itakuwa kubwa, kwa sababu umepewa zawadi na mtoto. Na mtambue mtoto ni malaika, kama anavyozidi kukwambia watoto ni malaika na watoto ni baraka. Lakini baraka ile ili iweze kukua au ili iweze kukupa matokeo, ndio maana nikakwambia lazima utoe sadaka kwa watoto yatima vile vile. Unapotoa sadaka, lakini pia vile vile kuna maji ambayo inatakiwa kuja kukutoharisha wewe katika mwili wako na uweze kupata pete. Hakika mpenzi mtazamaji, utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa na utajiona utafanikiwa. Kama ni mtu ulikuwa unasumbuliwa na mikosi, unasumbuliwa na laana, maana binadamu wengine sasa hivi wanakazi kuwapa laana wenzio. Wewe una kipato kikubwa, kuna mtu mwingine yuko chini, basi ukipita tu kwa sababu hapendezewi na wewe, basi anakuwa anakuachia laana, maneno yako yanakuwa ni laana kwake. Lakini unapofanya hivyo, laana zote zinaondoka, nuksi, mikosi, wale wanaokunenea vibaya, wanaokutupia vibaya, basi unapofanya hivyo mpenzi mtazamaji, mambo yako yanafunguka. Usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712944434. Tuendelee kujifunza nguvu za asili. Ni mimi yule yule mama wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, comment, like. Sisi ni familia, familia ya Mama Kavumo. Tuendelee kushikamana na kuendelea kujifunza nguvu ya asili. Sisi ni wakina nani, tunatokea wapi na namna gani unaweza kupata mafanikio kwa nguvu uliojaliwa wewe mwenyewe. Nguvu ya asili iko ndani yako, namna gani unaweza kutumia ukatajirika. Kwa hiyo usisita kuwasiliana na mimi. Mimi ni mama.